Hospitali sita za serikali ndani ya jiji la Dar es Salaam zimekabidhiwa vifaa vya zana za teknolojia, habari na mawasiliano kutoka Taasisi ya Utoaji Huduma za Afya Aga Khan Tanzania, ikiwa ni uzinduzi wa jukwaa la mafunzo ya kidigitali kwa watoa huduma za afya. Mafunzo hayo yamelenga kuwawezesha wataalamu juu ya matibabu ya wagonjwa wenye changamoto kubwa, wakiwemo walioathiriwa na maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya Korona Uviko 19, wanaohitaji matibabu ya wagonjwa mahututi. Hospitali zilizopewa vifaa hivyo vilivyo na thamani ya shilingi milioni 20 ni Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, Hospitali ya Mkoa wa Rufaa Amana, Hospitali ya Rufaa ya Temeke, Hospitali ya Rufaa Mwananyamala, Hospitali ya Sinza na Mbagala. Mganga Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume amesema anatambua thamani ya kujitoa kwa wabia wote wanaohusika kuandaa na kutekeleza mradi huo.
Pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wenzetu wa European Union wakishirikiana na Aga Khan Development Networks, lakini pia na Aga Khan Health Services Tanzania na wale wote ambao tumewataja, kwanza kwa maamuzi ya shughuli hii ya uzinduzi wa mradi huu, lakini makabidhiano ya digital learning platform devices kufanyika mkoa wa Dar es Salaam. Tumeambiwa kwamba mikoa ambayo inanufaika ni zaidi ya Dar es Salaam. Kuna Lindi, Mtwara, Mwanza na Dar es Salaam. Mngeweza mkaamua tu, mna uwezo huo, mkaenda kufanyia makabidhiano haya Mwanza, mkafanyia Mtwara au mkafanyia Lindi, lakini mmeona kwamba sehemu ambayo kuna beneficiaries wengi zaidi, sehemu ambayo kuna changamoto kubwa zaidi, sehemu ambayo hata urban to rural migrations hauwezi ukaizuia, sehemu ambayo interaction kati ya nchi mbalimbali na Tanzania hauwezi ukazuia, mwingiliano wa shughuli za kijamii, kiutamaduni, kiuchumi, kibiashara ni mkubwa sana. Mkaona ni vema activity hii ifanyike Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo. Lakini pia niendelee kushukuru wenzetu wa Aga Khan kwa sababu katibu katika kila mradi mna practice kwa vitendo sera na sheria ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Huu sio mradi wa kwanza. Pia wenzetu wana mradi wa mapambano dhidi ya saratani na wameshirikisha pia serikali. Na katika kila wanachokiandika wanaweka portion fulani ya funding yao kwa upande wa serikali pia. Ni wadau wachache ambao wanafanya hivyo. Wengi niseme tu kwamba wakiwa wanaweka andiko lao la mradi, basi sehemu kubwa wanaangalia wao, lakini si wanatushirikisha pia. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa hilo. Lakini kija specifically kwa project hii ya European Union Aga Khan COVID-19 Response Project ambayo leo hii itakabidhiwa digital learning devices, mimi niwashukuru kwa sababu wakati tunapata wimbi la kwanza la Uviko 19 katika mikoa ambayo iliathirika zaidi ni Dar es Salaam. Na